Wazazi hawa mnaotuona hapa, sisi sote tunalalamikia jambo hilo, na sisi tunaamini kwamba kwa sababu Thaqaafaa haikutajwa miongoni mwa shule ambazo zilifanya udanganyifu, tunajua kwamba matokeo yameshikiliwa kwa sababu zingine tofauti na udanganyifu. Kwa hiyo tunaiomba Wizara ya Elimu, Katibu Mkuu Baraza la Mitihani aachilie matokeo ya watoto wetu. Msimamo wetu ni huo kwamba tunataka Wizara ya Elimu, Baraza la Mitihani liachie matokeo ya watoto wetu, kwa sababu Thaqaafaa si miongoni mwa shule iliyotajwa kufanya udanganyifu.
Kwa mimi binafsi sijaelewa sababu, kwa sababu inatakiwa itolewe kutoka wizarani, ndio itasema kwamba imefuta ama imezuia kwa sababu zipi. Lakini tumefika hapo wanatolea sababu kwamba wamezuia kwa sababu watoto wamechiti, sababu ambazo hazipo. Kama ni uchunguzi ufanyiwe shuleni, shule sisi tukabidhi watoto shule, shule ndio inatakiwa iwajibike kueleza kwamba wao wamechiti wapi, sio wanafunzi. Wanafunzi walifika kusoma, tuliwatuma sisi kusoma, tutoe hela zetu tuwakabidhi shule wasome. Hatukuambia kwamba waje wachiti hapa. Na wasimamizi walikuwa wanasimamia nini? Walikuwa wanasimamia nini kama hawawezi kuangalia? Inatuumiza. Hatujui sisi tumetoa hela wapi kuwasomesha. Tumeshinda njaa. Alafu leo tuambie kwamba majibu hayatoki. Future ya mbele itakuwaje? Itakuwaje mbele? Tutakuja kuona hapo wote omba omba tu. Hakuna faida ya kusomesha kama tutakuwa tunatoa majibu ya namna hii. Na uangamizi tunapewa sisi wazazi tu kwamba hatujui, watoto ndio wanajua. Majibu yanaitwa enda kupewa wazazi.
Wasimamizi kutoka Baraza la Taifa la Mitihani waliaminiwa na serikali, wakaletwa katika shule ya sekondari Thaqaafaa kwa ajili ya kuja kusimamia watoto wetu, tukiamini ya kwamba kutoka baraza kuleta wasimamizi hapa walikuwa wanajua tayari shule huenda ina michezo ya namna hiyo. Ina maana serikali iwaamini wale watu, tukiamini na usalama wa taifa ulikuwa hapa na maaskari walikuwa hapa. Je, wale baraza kutoka taifa walifanya kazi gani mpaka watoto wetu wakawa wahalifu, wakaweza kuibaka mitihani ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa ya taifa? Hiyo moja. Lakini pili, iweje mtoto wetu ambaye ndio leo analalamikiwa kuwa ni kibaka wa mitihani apewe tuhuma yeye kama yeye? Shule kama shule inaonekana iko safi na salama, haina tatizo. Hiyo mbili. Lakini tatu, wasimamizi wa baraza wamechukuliwa hatua gani za kisheria kubaini je, kuna kitu ambacho kiliendelea wakati watoto wetu wakifanya mitihani? Swali langu ni hilo. Ninakuomba mama yangu Samia Suluhu Hassan, tutazame wakina mama. Mimi nasomesha mtoto mmoja, simjui wazazi wake, sijui alikotoka, aliniomba nije nimsomeshe.
Tunachotaka kujua wazazi, tunaomba tujue ni kwa nini matokeo yetu yameshikiliwa, halafu shule haihusiki kwa watoto, kwamba watoto ndio wamefanya udanganyifu. Mimi nimemleta hapa mwanangu shuleni ili asome, lakini nimekuja kushangaa amekaa shuleni miezi 4 ambayo hakuweza kutoka hapa. Je, mtoto wangu amepata wapi majibu ya kutoka nje kwamba amefanya udanganyifu katika mtihani wake mpaka matokeo yake yafutwe? Hiyo ni moja. Mbili, kwa nini mwanangu mtihani wa form 1 form 2 amefanya vizuri na alikuwa yuko vizuri, leo hii ionekane kwamba mwanangu amefeli katika mtihani wa form 4 na wakati huku nyuma alikuwa vizuri? Tunaomba baraza la serikali la mitihani lihusike kabisa, lione hili kwamba sisi tumeonewa na watoto wetu hawana hatia, na kama watoto wetu wana hatia, chanzo ni shule na chanzo ni wasimamizi waliochaguliwa kutoka baraza la mitihani. Tunaomba hii haki itendeke kwa Mama Samia Suluhu, kwa waziri wa elimu Majaliwa, tunakuomba utusaidie, sisi hatuwezi, ni wamama. Tulikuwa tunauza nyanya, tulihangaika kuuza mitumba, tumekopa mikopo midogo midogo ili tuweze kusomesha watoto wetu, lakini leo hii tunafutiwa mitihani ya watoto wetu bila sababu maalum. Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie kwa hili, tunaumia sana kwa sababu mpaka dakika hii hatujui hatima ya watoto wetu.